Baada ya Wizara ya Elimu kupokea shilingi bilioni 28 zaidi katika makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2024-2025, wadau katika sekta ya elimu kutoka kaunti ya Machakos sasa wamejitokeza na kupongeza hatua hiyo ya serikali, wakisema itasaidia kuimarisha masomo ya sekondari msingi ambayo yamekumbwa na utata katika siku za hivi karibuni. Akizungumza wakati wa hafla ya harambee ya kusaidia kujenga madarasa ya shule ya upili ya Kayongo eneo la Kalama, kaunti ya Machakos, mtaalam wa masuala ya mtaala nchini Daktari Edward Nzinga amesema zaidi ya shule 23,000 nchini hazina madarasa ya kutosha na mgao huo utakuwa unalenga kujenga madarasa zaidi nchini.
For grade 9, because most of the schools, the 23,000 schools plus, did not have grade 9 classrooms. And I believe this was a wise move on the part of the government.
Katika makadirio ya bajeti ya mwaka huu, Wizara ya Elimu imetengewa shilingi bilioni 656. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 1.3 zimetengwa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa walimu wa mtaala wa umilisi. Daktari Nzinga ambaye anahudumu katika kikosi kazi kilichoteuliwa na Rais William Ruto kuimarisha mtaala wa CBC, akisema fedha zaidi vilevile zinapaswa kuelekezwa kwa tume ya kuajiri walimu TSC ili kuwapa walimu wa JSS ajira ya kudumu pamoja na mpango wa lishe shuleni.
The ongoing JSS strike, they should have also increased some capitation to the Teacher Service Commission so that instead they would have employed the entire lot that is already in internship. Alongside is the school feeding program that also requires money.
Matamshi hayo yameungwa mkono na mwakilishi wadi wa Kalama Boniface Maeke ambaye amesema utendakazi wao kama wawakilishi wadi umeathirika pakubwa kutokana na rasilimali chache zilizoelekezwa kwa miradi ya ugatuzi kama vile afya na baadhi ya idara za elimu.
Tumesikia walimu wakilalama kwa sababu ile percentage ya pesa ambazo zilikuwa zinapeanwa, mgao wa pesa kwa education umeenda chini, na mojawapo ya resources ambazo ukiangalia katika sekta ya health utapata pesa zimepeanwa, lakini pesa mingi zinabaki kule national government. Kwa hivyo unapata kama ni level 5 hospitals at, nikiangalia for example katika budget yetu ya county zile pesa tumepatia, utapata hata makaunti zingine pesa ule mgao wa pesa umeenda chini kidogo.
Hata hivyo, viongozi hao wameitaka serikali kutowakandamiza Wakenya na kodi zaidi wakati ambapo gharama ya maisha ingali ghali mno nchini.
Utuini.
Immaculate Karimi, Undugu TV.